Na mtazamaji wa Global TV Online, mimi naitwa Lucas Masunga, nikukaribisha katika exclusive interview hii hapa tukiwa katika kanisa la Mlima wa Moto. Ile kampeni ya Dar es Salaam kwa Yesu bado inaendelea kama ambavyo unafahamu, na watu wamekuwa wakiendelea kumiminika katika kanisa la Mlima wa Moto kwa mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Getrude Rwakatare ili kuweza kupokea miujiza mbalimbali, na Mungu anaonekana kwa hakika akitenda mambo makuu na ya ajabu kabisa katika maisha ya watu wake. Sasa pembeni yangu hapa niko na mama ambaye kama ambavyo unamuona, mama huyu ana ushuhuda mkubwa sana. Yeye amefika kanisa hili katika kampeni ya Dar es Salaam yote kwa Yesu mwezi wa 12 mwaka jana. Sasa baada ya kufika amekuwa na mambo mengi, yeye mwenyewe ataulizia, lakini kubwa mama huyu alikuwa akisumbuliwa na tatizo la kukabidhiwa uchawi ambao umemtesa na kumsumbua muda mrefu, lakini leo ameweza kukabidhi katika madhabahu takatifu ya Bwana. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yako tafadhali.
Naitwa Habiba Isa Kumwalo,
Habiba Isa, wewe ni mkazi wa wapi, maeneo gani hapa Dar es Salaam?
Mbagala Kizuiani.
Hebu tueleze, tumesikia ushuhuda wako pale madhabahuni, ilikuwaje kuanzia ulipozaliwa na ilikuwaje kwaje mpaka ukafikia hatua hiyo ya kuweza kukabidhiwa masuala haya ya kichawi?
Mimi nilivyo kabla sijazaliwa, mamangu alikuwa kila akizaa mtoto anafariki. Kila akizaa mtoto anafariki. Mwisho wa siku babangu akaenda kumuoa mamangu. Alivyomuoa mamangu akampa ushauri, akamwambia mimi kila nikipata ujauzito inaharibika mimba ama sia nikizaa mtoto anafariki. Matokeo yake babangu akasema sasa mimi nataka mtoto. Akasema sasa twende nikupeleke kwa mganga. Kabidi waende kwa mganga. Walivyoenda kwa mganga, kabidi mganga akasema hapo utakula dawa, utapata ujauzito na utazaa tu vizuri. Unaona? Mamangu pale ikabidi akae aanze kula dawa. Amekula dawa akapata ujauzito. Mtoto wenyewe ni mimi. Alipopata ujauzito amelea mimba mpaka imekomaa. Kabidi azae. Alivozaa mimi nilivyowepo pale, kama nilivyowepo mtoto nimezaliwa, ilibidi nipelekwe kule kwa mganga tena. Nikaa nafanyiwa dawa, naoga madawa wakati niko mchanga. Mpaka nilivyoanza kukua kuanza kula, akaambiwa mamangu huyu hali kitu mpaka ale na dawa. Asile kitu chochote kipya mpaka ale na dawa. Kabidi mimi nika kitu kipya wakati wa msimu ikisha mpunga ukiwa tayari au mahindi, siku ya kwanza mimi lazima nile kwa dawa. Na kama nikiwa mbali, siko pale maeneo ya nyumbani, basi nabidi kitu kile nikikifumania, nabidi nipambe chini kwenye mchanga na kula. Nianze kwanza kupamba na kula.
Kupamba unamaanisha nini?
Yaani naweka chini vitonge la ugali. Naliweka chini na chukua ule mchanga ndo nakula. Yaani kama siko pale nyumbani.
Unakula mchanga kwa maana ya mchanga wenyewe.
Kama pale siko nyumbani, niko sehemu labda nimeenda kucheza, nimefumania ugali. Ugali wenyewe kusema ni mahindi ya mwaka huu. Mimi pale lazima nianze kushika tonge naweka kwenye mchanga kabla ya kuweka kwenye mboga. Nakula bila mboga.
Na ule mchanga ulikuwa ukusumbui kwa namna yote?
Hamna chochote ilikuwa unisumbui. Basi nimeendelea vile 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 mpaka nimekuwa mtu mzima. Nilivyokuwa mtu mzima yule bibi amefariki. Tena kafariki wakati niko bado hata sijawa mtu mzima. Wakati sijui natembea, sielewi huko nyuma. Kabidi yule bibi afariki, yule mganga yule akafariki. Kabidi sasa mama yangu na babangu anachukulia tu zile mila hawaziachi. Unaona mimi kila hivyo mwaka ukifika vitu vipya lazima nile kwa dawa. Mpaka nilivyokuja kukua, siku ya ngoma yangu nimeenda kwenye ngoma, kwetu kuna unyago. Siku ya kwanza wakanitoa nikaenda kwenye dawa, wakanitolea dawa. Nimeogeshwa dawa pale uwanjani. Unaona ilivyoisha nimerudi nyumbani tayari nishakuwa mwali. Kabidi sasa naendelea tu na zile dawa nakula, mama nitengenezea dawa nakula, nitengenezea dawa nakula. Nilivyokuja kuanza kuolewa zile dawa ikawa zimefutika kwa sababu yule bibi mwenyewe kashafariki. Kabidi sasa naishi tu bila dawa. Nimeisha sili dawa wala nini. Nimeenda kuolewa ndoa ya kwanza nimepata ujauzito wakati niko la sita, nimeenda kulea mimba kwa baba watoto wangu mpaka nimezaa. Situmii dawa yoyote mpaka nimezaa. Mpaka mtoto wangu wa kwanza amekuwa. Alivyokuwa nikapata mume akanichumbia, katoa hela barua nikawa nimekaa naye. Kabla hajanioa ni alikuwa Mkristo, mimi Muislamu. Kabidi nikae kwake na yule mtoto wa kwanza nikapata ujauzito wa kwanza. Nilipopata ujauzito wa kwanza nikaanza sasa malueluwe yananikuta. Nahangaika, nikianza usiku silali, mayowe ndani. Usiku natoka nje nafukuza wachawi. Nikitoka pale wananishika naingia kulala. Muda mwingine nachukuliwa natoka pale natoka nakimbilia polini, yani kama uchizi nakimbilia polini.
Siku moja mume wangu akanipeleka, baba watoto wangu akanipeleka kwa mganga wa kienyeji. Alivyonipeleka tena wakati amenishika polini huko mbali, akanipeleka kwa mganga wa kienyeji. Alivyonipeleka kwa mganga wa kienyeji ikabidi nitibiwe. Nimetibiwa nikaambiwa huyu ana majini. Unaona? Tena majini yake anataka kutibu. Nimekaa pale, nilivyopona nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, kaa nimetulia tu. Yule mume nikazaa naye watoto watatu. Nilivyozaa naye watoto watatu ikabidi tuachane kwa sababu babangu alikuwa ananikataza kuolewa na Mkristo. Unaona, nikamwambia mimi sasa hivi kwa sababu tushakaa miaka 10, kwa vile basi na mtoto wangu wa mwisho kawa nishamwachisha kunyonya, nikaondoka pale nyumbani nikawa na maisha yangu. Nimeishi maisha yangu miaka mingi tu. Nikaja Dar es Salaam hapa. Nilivyokuja Dar es Salaam nimekaa nikaolewa. Nilivyokuja kuolewa kabidi sasa yale matatizo yananizidi kunijia. Naumwa, nikaenda hospitalini naambiwa napimwa, naambiwa sina homa yoyote. Unaona, narudi nyumbani hivyo homa kila siku, nikianza meno yanauma, silali usingizi, kichwa kinapasua. Mume wangu akaniambia twende kwa mganga, tukaenda kwa mganga. Tukarudi tena kijijini, tukaenda Lindi vijijini.
Kijiji gani hicho?
Tukarudi Lindi vijijini kwa mganga, kwenda huko kunipeleka, akasema mke wangu anaumwa, yani kila siku kuumwa, meno hayaishi. Kuangalia akasema huyu ni uganga, anataka uganga, ni majini haya. Sasa kwa maana nenda nyumbani mkaanze biashara ya uganga, nitakupeni baadaye, kisha tayari mtakuja huku, mtakuja kuchukua dawa. Sawa, tukarudi mjini hapa. Tumerudi hapa mjini, hali kama hali ni ile ile, tunazidi kuumwa, kuumwa, nateseka, nateseka. Unaona? Mwisho wa siku wakawa sasa mume wangu akawa amezoea ile hali. Ananikalisha, anaita, ananifunika nguo, anachoma udi, yanakuja ile majini mashetani yale.
Nguo za aina gani?
Zile nguo nilizoweka pale ni shuka nyeupe ile. Yanakuja mashetani, wanauliza, wakasema huyu anataka awe mganga. Unaona? Kabidi sawa, tukaenda kwa wapi? Kule kule tena tukarudi kijijini. Nimerudi kijijini, nilivyorudi kijijini kwa yule mganga akasema sasa inabidi hapa acheze ngoma ya kwanza ili apate uganga. Mume wangu akajiandaa, akaambiwa gharama za pale zote akazifanya.
Ambazo ni kiasi gani?
Alinunua kwa mfano nguo, alinunua hii nguo nyeupe akanunua kwa shilingi 5,000, nyeusi 5,000, nyeupe ile akanunua kwa shilingi 6,000, akanunua kuku jogoo akanunua kwa shilingi 20,000. Tukacheza ngoma siku ya mara ya kwanza, tumecheza ngoma kule kule Lindi kwa yule mganga usiku kucha mpaka asubuhi. Unaona? Asubuhi nikapewa dawa, nikaambiwa tunakupa dawa za kinga ili usisumbuliwe na wachawi wowote, kwa sababu biashara ya uganga wakisha kujua waganga wakubwa wakubwa wanakuja kukuwahi kama wewe kweli ni mganga, wanakuloga. Kabidi wanipe dawa, niogeshe dawa asubuhi saa 11, nikaogeshwa dawa ziliwekwa kwenye kinu, nikaogeshwa dawa siku 3. Nilipomaliza siku 3 nikarudi huku mjini. Nilivyorudi mjini kukaa, nikaanza sasa kutibia. Wanakuja watu na watibia. Kwanza nikaambiwa nikanunue kitabu. Nikanunua kile kitabu kidogo. Nikawa nimetibiwa
Ambacho kinaitwaje hicho kitabu?
kile, yani kama hivi nilivyo siwezi, sijui. Kile kitabu baadaye tukaenda tena kwa mganga. Kwa mganga akaniambia inabidi ukanunue kitabu fulani ambacho ni kile kikubwa. Nikaja huku kikanunuliwa kile kitabu fulani, nikapewa na zile dawa nazoziona, nikakabidhiwa na yule mganga. Nikaja hapa nikawa natumia, wanakuja watu, mume wangu ndo anakaa hapo anasikiliza. Mimi nikishapandwa majini, mume wangu anakaa pale anasikiliza. Ehe, kitu gani huyu anaumwa, kama kalogwa, kalogwa na mtu fulani aliyomloga, kwa maana inatajiwa dawa, dawa gani, dawa fulani na dawa fulani. Tunachukua zile pale, na kama hamna basi anaambiwa anaenda kanunue duka la madawa. Anaenda kununua duka la madawa, anatibiwa mgonjwa. Ehe, akishatibiwa mgonjwa basi akipona anaondoka. Nilikuwa nafanya kama mtu nikishamwangalia anaumwa nini mule kwenye kitabu, anaumwa ugonjwa gani, kama kalogwa au hajalogwa, nafanya kwa shilingi 2,000.
Okay.
Naangalia kwa shilingi 2,000 kwenye kitabu. Kishaangalia kwa shilingi 2,000, akishaumwa dau la kwanza nikianza kutoa zile, nikishaanza kutoa ile dawa kutibia ule ugonjwa, naambia anipe shilingi 20,000. Unaona? Kwa vile tumeenda nimewatibia, lakini sijawatibia watu wengi sana. Unaona? Sasa
Watu kama wangapi hivi unafikiri toka umeanza kufanya hiyo kazi ya uganga?
nimewatibia kama sijui watatu au wanne. Mwanangu, kwa sababu nilianza nitibie bure bila hela. Nikamtibia mwanangu, alikuwa anaumwa, nikamtibia tena,
Mwanao alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
alikuwa amevimba mwili. Nikamtibia.
Na akapona kabisa baada ya
Akapona kabisa baada ya kumtibia. Baadaye tena Akaja kwa ugonjwa wa kuwashwa, nikamtibia mara ya pili, akapona. Akaja mme wangu, nikamtibia, akaa amepona. Wakawa wanakuja sasa watu wanakuja kutaka mara dawa za mapenzi, mara mimi natibia. Wakija dawa za mapenzi na waangalia, nawaambia dawa fulani, dawa fulani, nenda kanunue duka la madawa, nenda kununua duka la madawa, nenda kutumia. Wametumia zile dawa. Sasa kila nikijiangalia, nikiulizia wanasema biashara uganga wewe fanya tu. Yaani biashara ya uganga ni mzuri, utapata hela. Lakini watu wengine wananiambia ukiwa mganga lazima uwe na wewe mchawi. Unaona? Sasa ukiniambia vile wananivunja nguvu. Yaani mimi nikiwa mganga nikishakomaa kuwa mganga niwe mchawi. Swala hilo kwa kweli silipendi. Basi mume wangu ananiambia wewe endelea tu kufanya, hutakuwa mchawi, wewe fanya. Nikamwambia hamna, mimi sikubali. Siku nyingine wakija watu wananilazimisha, sikubali. Naambia mimi sitaki kufanya kazi. Mume wangu ananiambia wewe fanya kazi tutapata hela. Nikamwambia hamna, kwa sababu mwisho wa siku mimi nitakapokuwa mchawi itakuwaje? Mimi sitaki sasa. Mimi sina familia, watoto wengi, nina watoto wawili tu. Na mchawi nasikia lazima umuoe mwanao. Sasa mimi na watoto wawili, nikishamuoa mwanangu tabaki na nani? Sitaki sasa uchawi.
Na ilikuwaje sasa, tukiachana na hayo yote, umetuelezea story nzuri sana kuanzia ulipoanza mpaka hapa ulipofika. Ilikuwaje ukafika kanisa la Mlima wa Moto?
Sasa mwisho wa siku mimi mwenyewe redio yangu nakuwa nafungulia redio hii usiku.
Praise Power.
Nafungulia kile kipindi nasikiliza mpaka mwisho wa siku. Unaona? Siku moja nikawa nimesikiliza, nikapiga simu. Nilivyopiga simu akanielewesha, uwe njoo Mbagala, uende Sentimeli utakuta magari ya bure siku ya Jumapili ndio tunakaa ibada yetu. Nenda pale utapata gari, utakuja hapa, utakuja kuhudhuria misa kama kawaida. Kwa kweli siku ya kwanza mimi nilivyosikiliza kwenye simu, nilivyoelewana na mchungaji kwenye simu, kweli nikaenda Sentimeli. Nilivyoenda Sentimeli nikakuta ile gari. Jumapili ya funga mwaka ya mwezi wa 12 mwaka jana ndio nikaanza kuja hapa kanisani.
Mwaka jana huo. Okay.
Nikaombewa, nikaombewa. Hivyo hivyo nilikuwa na matatizo mengi tu. Yaani nilikuwa nikifanya biashara sifanikishi, nikienda kazini sitaki kazi. Yaani naona tu kazi inanichukia.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Ni mlinzi mimi nalinda, niko kwenye kampuni. Kwa vile ile kazi kila maana nimekimbia mgambo. Kazi kila nikifanya yani sioni mahali, natamani nirudi tu nyumbani. Nagombana na wenzangu pale kazini, yani sieleweki. Mwaka jana nikaacha kazi. Mwaka juzi nikaacha kazi. Mwezi wa 8 nilivyoacha kazi nikawepo nyumbani, nimekaa tu nyumbani. Kazi sasa ndo naendelea na mambo ya tiba. Lakini baadaye nikaona ikaja kunikuta ziki, unajua ziki. Mume wangu kwanza akanikimbia, akaondoka akaenda kwa mke mwingine, akaenda kwa mwanamke. Akahamia huko huko. Mimi nikawa nimebaki peke yangu, nikawa nafanya biashara. Nimefanya biashara, biashara haziendi, na umwa umwa, matatizo mengi. Unaona, sasa kila nikifikiria nifanye uganga ule, roho haitaki kabisa, roho yangu haitaki. Mpaka nilipoanza kusikiliza ile redio nikaamua kuja huku kuokoka.
Okay.
Nimeokoka ile mwezi wa 12 Jumapili ya mwisho wa funga mwaka, nilivyookoka nikawa nimerudi nyumbani. Mwaka mpya nimekuja kukesha hapa. Nimekesha ule mwaka jana mwezi wa 12 kupokea mwaka mpya, nimeupokea mpaka asubuhi nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikawa nahudhuria kila Jumapili. Unaona? Na ile ile siku ndo ambaye nimeokoka, siku ya Jumapili funga mwaka, ambaye nimeokoka nikaokoka, akanipeleka baharini nikabatizwa, unaona, nikaletwa hapa.
Kitu gani ambacho hasa kimekufanya wewe sasa mpaka kuleta ile mizigo yote ambayo umeileta leo?
Yaani ile biashara ya uganga sitaki. Sitaki kabisa inikimbie na yale madude yaliyokaa yananijia ili nifanye kazi ile, sitaki. Nataka niwe huru. Sipendi nigange, sipendi niwe mganga, sipendi hata majini yenyewe siyataki. Nataka niwe huru tu, niwe kama mimi nilivyo.
Okay.
Kisa cha kuja hapa kanisani kuleta vile vitu.
Okay, leo umeombewa, umefanyiwa maombi pale mbele na mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Getrude Rwakatare pamoja na jopo la wachungaji wote. Unajisikiaje au umejisikiaje baada ya maombi yale?
Baada ya maombi najisikia vizuri, lakini vile vile kwa sababu nimewekwa pale nje hadharani, kidogo najisikia kama aibu, unaona. Lakini sasa kwa sababu ile mizigo nimeitua siitaki, naona moyo wangu utakaa na amani, kwa sababu nilikuwa sina amani. Na watu nikiwaambia mimi naenda kutupa, wananiambia wewe yatakufuatia, yakikufuata yatakuua. Mimi nifanye nini? Ndio maana jana nikapiga simu usiku saa 9 usiku leo nikapiga simu kwa mchungaji nikamwambia mimi sasa hata kama nimeokoka humu ndani kuna vitu nakaa navyo. Nini? Nikamweleza nina nguo nilizokaa navaa wakati natibia. Kuna vitabu ambavyo nilikuwa navitumia wakati natibia, na kuna dawa ambayo nilikuwa nawapa wagonjwa.
Unaona, sasa hivi vitu bado viko ndani, alafu nikilala hata kama nimeokoka, yananijia yale mapepo yale. Usiku nahangaika ndani peke yangu mpaka nayakemea, kwa sababu hapa nakuja najua jinsi ya kuyakemea. Nakemea jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu nisaidie. Baadaye ninalala na kesha mpaka asubuhi. Yale baadaye nakuta yananitoka, alafu kizunguzungu chote kinaniama. Unaona? Naamini hapo ndipo nilivyoamini kabisa kama ni haya ni mapepo, kwa sababu nikiyakemea yanaondoka.
Sasa unatarajia nini baada ya kukabidhi sasa kanisani ili yachomwe maisha yako? Sasa unatarajia nini? Mungu atafanya nini kwenye maisha yako?
Naomba Mungu anisaidie asinirudie tena. Mimi nitakuwa karibu na Yesu. Nitakuwa nakuja kanisani kila siku. Kwa sababu kule kazini hata nikiwaambia mimi naenda kanisani hawanielewi. Unaona? Kama hivi leo mimi sijaenda kazini, ilibidi niingie kazini, lakini nimeacha kazi nikaja huku. Mchungaji ndo alinipa imani akaniambia we njoo tu kanisani. Tutaombea hata hao wakubwa mabosi wako, tunaweza tukaombea watatulia. We njoo tu kanisani. Ndio nimekuja, nimeacha kazi nimekuja kanisani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.